Kwanza tunahamasisha wananchi wetu wale ambao wenye umri wa kupiga kura wajitokeze, ni fursa.
Unauza sera, unapewa kura. Wapinzani wana act under the heat of passion, kwa sababu wamepata andiko la kisiasa, hawajui utakapofika wakati wa kunadi sera na mawazo ili kupewa ridhaa ya kuongoza, wanapata tabu ya tafakuri ni sera gani ambazo wanaweza wakaenda nazo ili wapewe ridhaa ya kuongoza.
Lakini lingine tunahamasisha makundi mbalimbali, hasa vijana wakina mama wajitokeze kugombea nafasi hizi. Tuna baadhi ya wenyeviti wa serikali za mtaa na viongozi wengine kama wajumbe huko sio waaminifu, wamekuwa wakiwaingiza kwenye migogoro wananchi. Sasa ni muda wa kuwatoa, tuache kusubiri kuwaazimia kwenye mikutano ambayo saa nyingine hata koramu hazitimii. Hii ni fursa pekee ya kutoa viongozi wale wote ambao wanaona wameshindwa kusimamia serikali, lakini vile vile na wao wajitokeze kugombea.
Andiko lile limetoka kwenye homa ya kawaida limekwenda kuathiri vichwa vyao.
Kwa hiyo tunatoa elimu hiyo, lakini tunafanya uhakiki wa madaftari yetu, wale ambao wamefariki au ambao wamepoteza uwezo wa kupiga kura, sifa za kupiga kura tunawatoa, na wale wenye sifa tunawaongeza.
Kwa hiyo automatically hawa sasa wamepata kitu kinachoitwa temporary wamepata kichaa cha dharura kilichochagizwa na siasa.
Na mimi nataka niseme kwamba uchaguzi utakuwa fair kabisa, ila vyama vingine vijipime kwa haya yanayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano, waendelee kujipima kama vile ambavyo wameendelea kujipima kwenye chaguzi ndogo zinazoendelea za udiwani.
Anayefanya John Pombe Joseph Magufuli hayana mashaka kwamba sisi tutaendelea kutafsiri siasa kama utekelezwaji wa mkataba baina ya waliopewa ridhaa ya kuongoza na walioridhia kuongozwa.
Tungetakiwa tuwe na uchaguzi wa udiwani kata ya Tungi, lakini wenyewe wameona, wamesema hapana jamani, chama kinafanya vizuri, chama tawala.
Sisi tutacheza nafasi hiyo, lakini wapinzani wanapata tabu katika kutengeneza sera za kwenda kuzungumza na watu ili wapewe ridhaa ya kuongoza, kwa sababu Chama cha Mapinduzi bado kina sifa na sababu za kuendelea kukidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo wametumia nani demokrasia. Demokrasia sio kushiriki tu kugombea, hata kupima kuona mgombea wa chama kingine ana uwezo, ana sifa, anafanya vizuri, hata kuacha nao ni demokrasia.
Mheshimiwa Mkuu,
Kwa mimi naamini uchaguzi utaenda vizuri.
Ni mbunge wa jimbo hili la Kigamboni, lakini vile vile ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto.
tofautisha na wenzetu wanaojenga. Ukiangalia gharama ya ujenzi kwa kilomita tunajenga kwa dola milioni 3 kwa kilomita, lakini uwezo wa reli yetu kubeba ni asilimia 40 zaidi ya wenzetu hadi Dar es Salaam.
Tuko hapa katika tamasha la Kigamboni ya Kijani, kampani ambayo imebuniwa kitaifa lakini inatekelezwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na lengo ni kuleta hamasa, kuwaunganisha vijana na kuhakikisha kwamba sasa vijana wanajipanga vizuri kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa.
Reli yetu ina uwezo wa kubeba tani 140 kwa behewa na ina uwezo wa kubeba, treni moja inaweza kubeba tani 20 kwa nguvu.
Vijana wajitambue majukumu yao, wafahamu nini ambacho wanachohitaji kukifanya, lakini vile vile tunahamasisha vijana wa Chama cha Mapinduzi kuingia katika mchakato wa chaguzi hizi za serikali za mtaa, kwa sababu ukiangalia katika idadi ya watu kwa kiasi kikubwa taifa letu linaundwa na vijana.
Ukiwalinganisha na wenzetu wanaoweza kubeba tani 5,000 na maximum tani 3,000. Lakini haya ni makubwa sana kwa watu wasioyaona, itakapokamilika utaona impact yake kiujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ujenzi wa reli yetu awamu ya kwanza ni Dar es Salaam Mwanza, tunaita phase 1 rail construction construction.
Kwa hiyo sasa ni muda mwafaka vijana kuanza kushika na awamu au atamu katika nafasi mbalimbali za uongozi, na sehemu ya kuweza kuanzia ni katika hizi chaguzi za serikali za mitaa.
Phase hii imegawanywa katika noti tano. Noti ya kwanza ni Dar es Salaam Morogoro ambapo mikataba tulisaini mwaka 2017 Mei na tukakamilisha kimkataba mwaka 2019.
Kwa hiyo mkutano huu umelengwa kuleta hamasa hiyo kwa vijana, kuwahamasisha, lakini pili kuhakikisha kwamba sasa wanajipanga vizuri katika kugombea, lakini pili kushiriki kikamilifu katika chaguzi za serikali za mtaa ambao utakuja kufanyika mwishoni mwezi wa Oktoba mwaka 2019.
Kipande kingine cha pili kinajengwa ni kutoka Morogoro mpaka Makutupora ya Singida, Makutupora ya Dodoma. Hiki kina urefu wa kilomita 336.
Ili Dar es Salaam na wilaya yetu iendelee kuwa ya kijani, lazima tutoke tuwatetee, lazima tuwe mawakili wa watu wetu. Haiwezekani vijana wenzetu, mama zetu wanapata matatizo fulani fulani, alafu sisi vijana ama Chama cha Mapinduzi hatuwasemei. Kuwa Dar es Salaam ya kijani, sisi lazima tuchukue matatizo yao yawe ya kwetu, shida za kwao ziwe za kwetu, matatizo yao tuyafanye yetu. Tukisema tunakwenda na mtu fulani kumnadi, iwe nafasi ya udiwani, nafasi ya serikali ya mtaa, nafasi ya ubunge, tutashinda kwa sababu kwenye shida tulikuwa nao.
Ela Matei, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa CCM wilaya ya Kigamboni. Kimsingi kampeni hii ilianza kuwa Dar es Salaam ya kijani, tumekuja sasa kwenye wilaya, kwa maana imekuja Kigamboni ya kijani. Nini maana ya kijani? Kijani ni sare kubwa na ni sare yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tegemeo letu kubwa, tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Chaguzi hizi ambazo tunaenda, tuna imani kubwa Chama cha Mapinduzi ndio kitashika dola. Hakuna chama kingine chochote kina uwezo wa kuongoza serikali hii pasipokuwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Chama ni mfumo. Chama cha Mapinduzi kina mfumo mzuri sana. Mfumo wake ni mzuri ukianzia juu mpaka ukishuka chini, mpaka ukishuka kwenye matawi, mpaka kwenye mabalozi. Ila sare yetu kubwa ni ya kijani. Kwa hiyo tumeona tuienzi chama chetu, tuseme kampeni yetu kampeni ya kijani, kwa maana wenyeviti wa serikali ya mitaa watatokana na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kijani, na madiwani watatokana na Chama cha Mapinduzi, na mbunge atatokana na Chama cha Mapinduzi.